Ujumbe wa Mameya kutoka Anjouan Visiwa vya Comoro umesema utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali za mitaa Zanzibar utawezesha kujifunza na kwenda kutekeleza miradi ya aina hiyo nchini kwao. Akizungumza baada ya ziara ya siku 4 hapa Zanzibar, Rais wa Mameya wa Anjouan Saindu Shibaco amesema wamejifunza mambo mengi na kuahidi kuyafanyia kazi watakaporudi Comoro ili kuweza kupiga hatua kimaendeleo. Aidha amesema wanaimani kuwa changamoto walizoziona watazitumia kama ni fursa kwao na wataandaa mikakati ili kuona wanafikia malengo yao waliyokusudia katika nchi yao.
Haswatani huja hari aljera la Zanzibar hahuzozunguha mabadiliho ya ilmu ya namna ya huswarifu na huswarifia serikali za ndani zirongolomba commune.
Hawa wote walikuwa ni walimu na sisi tulikuwa ni wanafunzi wa kujifunza kwao, na tumesoma mambo mengi. Na kurudi Comoro, tunamwomba Allah Jalla wa Izza atusaidie tuweze kufanya na kuendesha yale ambayo tulisoma kwenu. Kwa hivyo hapa wamepata masomo mengi, wamejifunza sana. Kurudi Comoro wataenda kuangalia yale machache ambayo yaliyobaki ili waweze kuhifadhi, ili hata hawa wageni ambao wanatembea nchi mbalimbali waweze kuja Comoro wakaone tena ile historia ya Comoro na tamaduni mbalimbali ambayo bado huko Comoro imebaki.
Naye Diwani wa Baraza la Jiji Abdul Hassan Serenge amesema lengo la ziara hiyo ni kujifunza katika serikali za mitaa ili kuona fursa na kuweza kuitumia sambamba na kudumisha ushirikiano wa Zanzibar na Comoro.
Hawa mwanzo walialika viongozi wa Baraza la Jiji kwenda kutembelea kwao nchini Comoro, na wamekuja mamea wanne wakiongozwa na rais wao wa mamea 20 ndani ya mji ule wa Anjouan kule Comoro. Na tangu wamefika tumewatembelea maeneo mbalimbali. Focus yetu zaidi tulibezi katika masuala mazima ya mamlaka ya serikali za mitaa, miradi ya mikakati ya serikali, miradi mbalimbali ya maendeleo yanayohusu elimu, afya pamoja na masoko ambao waliotembelea. Katika hali ya kawaida ambayo sisi hatukuitegemea, wamesema sisi kama Zanzibar tumepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo ukilinganisha na wao, na wanasema sisi tunakualikeni mje, lakini tunahisi hata kama nyie mnakuja, hamtokuja kama sisi mnakuja kujifunza, nyinyi itakuwa ndio walimu. Ingawaje sisi tunahisi wao ndio walimu kulingana na mazingira ambayo hatujayaona.
Maeneo aliyoyatembelea ikiwemo ujenzi wa masoko, afisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharib, kituo cha kuzalisha wajasiriamali Karume, sehemu ya kitalii Nungwi, maonesho ya nane nane Kizimbani, maeneo ya Mji Mkongwe na msitu wa hifadhi Jozani.